Linex yuko safi. Kuna kipindi fulani hivi tulikutana naye, ila aliniambia dogo, tulia kwanza.
Bwana mtazamaji wa Wajina Online TV, kama ilivyo kawaida tunakupa mambo mengi sana, mambo mbalimbali juu ya yanayojiri katika jamii zetu, pia kiburudani, lakini pia katika nyanja tofauti tofauti, kulingana na kile ambacho siku yetu imetuonesha tukuletea kitu gani pia. Leo siku nzuri sana, Wajina Online TV tumekuletea mambo ya kiburudani zaidi. Tunakuletea interview kali kali pia na wasanii kibao, lakini pia hasa hawa wachanga ambao wanahitaji kutoka kufika pale ambapo wengine nao walikushafika tayari. Leo tuko na kijana hapa, tumeanza uzuri kabisa. Kabla kufika kuambia tuko na nani leo, tukwambie kwanza usisahau kusubscribe na kulike na comment pia kwenye channel yetu hapa, ili tuweze kwenda pamoja wakati wote katika channel yetu ya Wajina Online TV. Naitwa Eric Ezekiel, nikupeleke kwa mwana ambaye leo naye hapa atuambie yeye ni nani na kwa nini leo kasema bwana aje Wajina Online TV hapa kupiga story na sisi. Bwana, mambo vipi?
Safi. Kwa kuna msanii Ndolimana, mimi naitwa Ndolimana Shishwa aka Mwamba.
Ndolimana.
Ndolimana hapa.
Siku ya kwanza kufikiria kujiita Ndolimana, kwanza uliwaza nini?
Aisee, jina hilo jina kwanza ni jina ambalo mimi nilifikiria kwanza nililipenda.
Yaani kulipenda tu kasema bwana Ndolimana kwamba kwenye ukoo labda lilikuwepo kule, au ulifikiria kwamba kwenye kazi yako itauza zaidi?
Hilo jina nimepewa na wazazi. Kwa sababu hilo jina toka utotoni inasemekana ninavyoambiwa na wazee wa zamani, nilikuwa naumwa, unaona bwana, nilikuwa naumwa, anafanyeje nini, kwa kia nikaitwa Ndolimana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni Mungu mwenyewe ndo alipanga mpaka sasa hivi nikawepo, na maana singekuwa Mungu mimi ningekuwa nishakufa inavyosemekana sasa.
Kwa hiyo baada uliambiwa kwamba Ndolimana maana yake Mungu ndiye anapanga.
Ndo anapanga, ni kwa Kiha sisi Waha.
Bwana mtazamaji wa Wajina Online TV, tulianza kwanza kupiga story juu ya jina lake kwanza. Leo niambie kwanza, nikasema bwana hapa kuna jambo gani? Hebu tupige story juu ya kazi yako ambayo unafanya kwa sasa, ambayo umesema kwamba ni zaidi kiburudani, kwamba ni msanii wa kizazi kipya, pengine unaanza kutengeneza maisha kupitia muziki hasa Bongo Flava. Kwanza mambo yanakwendaje kule?
I say mambo kwenye swala la sanaa kikweli yako safi, lakini hayapo safi.
Yako safi, yako safi? Kwa nini?
Mimi nimeibiwa nyimbo na msanii wetu ambaye ni mkongwe, ambaye nilifikiria kwanza angeniinua. Unaona bwana?
Umeanza kulia mapema kabisa. Kabla hujafika kwenye kilio chako cha nyimbo imeibiwa, nyimbo imekuwaje, kwanza kwamba sasa una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo tatu.
Zipi na zipi?
Kuna moja mapenzi gani nasi, kuna hii nyimbo moja inaitwa Sema Ukweli, unaona bwana. Na kuna hii hapa inasema naogopa, ambayo nimemshirikisha mkongwe ambaye ndo King J mwenyewe kabisa.
Kuna mtazamaji wa Wajina Online TV wakati huu anawaza kwamba awe na subscribe na comment kwenye page yetu wakati huu. Mwambie unaimba kitu gani zaidi kwenye nyimbo zako zaidi, unaangalia nini?
Mimi naimba, mimi kwanza kuna mziki naimba Bongo Flava, haya kwenye hip hop tena nipo. Kwa mfano
Hadi hizo tatu zote Bongo Flava zote hizo, kuna nyingine ambayo ni sio Bongo Flava pia.
moja sio Bongo Flava, kwa mbili ndo Bongo Flava za.
Wakati huu unawaza baada ya hapo ufike wapi?
Na mimi mwenyewe nahitaji kufika kama wakina Harmonize, kina Rayvanny Boy, kina Diamond au kina Linex, unaona? Na mimi nifikie kwenye hizo level, niwe kama wao. Unaona bwana?
Bwana, matamanio yako kwamba ni siku moja ufanye kazi sawa na mtu kama Linex ambaye pia ni mzaliwa wa Kigoma. Hata siku moja umeshawahi kuwaza ufanyeje angalau kujua wao walipita wapi mpaka afikie kule waliko? Unajua kwamba Linex msanii mkubwa sana nchi.
Linex kweli, yani yule brother mimi namkubali kiukweli. Na ningetamani siku moja tufanye naye kazi, ila sema tu brother naye yuko busy, niko busy na maisha. Linex yuko safi. Kuna kipindi fulani hivi tulikutana naye, ila aliniambia dogo tulia kwanza, akawa yuko busy. Baada ya hapo mimi mwenyewe nikawa niko busy kidogo, nikawa nimeenda kidogo nani, nikawa nimesafiri Mwanza huko. Sasa
Mshikaji wangu ulipata connection ukaamua kuwa busy kabisa katika connection ushapata tayari?
yani Linex mwenyewe kwanza aliniambia dogo tulia. Sasa ile tulia mwenyewe nikapata dharura. Ile kwenda Mwanza kurudi nikakuta Linex ashafanyeje? Ashatembea Dar es Salaam. Unaona bwana? Kwa ndo hiyo nafasi nilikosa mimi mwenyewe kabisa.
Bwana, nafahamu issue kubwa ulisema kwamba kuna nyimbo yako bwana unadai kwamba kuna jamaa kakupola, imekuwaje bwana?
Hiyo ni kweli kabisa. Yani tunazungumza kitu live. Sio tukwepeshi. Aliniibia mwenyewe.
Ni King J nilimshirikisha kama mkongwe. Unaona bwana? Kwa mwisho wa siku sasa kitu alichokifanya, aliniibia ile nyimbo, afu sijui naweza nikasema ni ukosefu wa kufikiria, sijui ni nini. Kwa sababu wewe kama msanii mkongwe ambaye nilikushirikisha mimi ili uweze kuniinua na mimi niweze kufika kwenye katika sehemu fulani hivi angalau na mimi ionekane naweza, afu wewe msanii mwenyewe kama mkongwe mwenyewe afu unanizunguka, hicho kitu kinakuwa so fresh kabisa.
Pamoja na malalamiko kwamba ngoma yako jamaa kaipola, kaamua kuimba yeye kama yeye, wakati ngoma mwanzo ilikuwa ya kwako. Uliwahi kufanya naye kazi huyu jamaa?
Mimi King J nilikuwa sijafanya naye kazi King J. Na aliyesababisha mimi nifanye naye kazi King J, kwanza mimi sikumtafuta mimi kwanza. Unaona? Ile ngoma alinizamini beat ambaye ndo Musa. Unaona bana?
Huyu Musa ni nani?
Musa kama manager alisema kwamba dogo, kwa sababu unaweza kuimba na wewe ni noma. Mimi ngoma maana nilimuimbia ile nyimbo, nilipomuimbia akasema kwanza, kwa sababu wewe ni noma, wewe ni noma dogo na kukubali. Hii nyimbo nenda studio talipia mimi mwenyewe, yani gharama zote. Basi mimi sikuwa na noma yote, nikaenda studio nikachonga biti na producer. Nilivyochonga biti na producer nikaacha kwanza, nimeingiza vocal zangu zote pale nikamaliza. Nilivyomaliza mimi nikaja nikatulia. Manager akasema dogo, umemaliza vocal zako? Nikasema nimemaliza vocal zangu, zimebakia kuingiza sehemu ya nani, ya King J. King J akaenda kumalizia sehemu ile tuliyopanga kwamba King J aimbe kutoka hapa mpaka hapa. King J akaenda kuimba. Alivyoenda kuimba akamaliza, ila mwisho wa siku King J sasa, kwa taarifa ambazo nilizisikia kwa wasanii hata wengine pia, King J alienda kesho yake sasa studio. Alivyoenda studio kesho yake akaenda kuvua nini? Kuvua vocal. Alivovua zile vocal,
Hapo ngoma yako ile ya kwanza mmefanya pamoja.
yeah, akavua vocal kwenye ile ngoma ambayo nimefanya naye na King J.
Bwana, kwa sababu unazungumzia ngoma ambayo pia bado hatujasikiliza, sio vibaya ukatupa kapela kidogo tukapata kionjo angalau tukajua kwamba ngoma yenyewe imekaa kaaje bwana.
Ipo hivi. Najiuliza ni nini chanzo kilichonifanya niwe hivi, usiku mchana mwenzenu sina la, nilizani ye yangu riziki, natamani nisirudie penda, kitanzi mwenyewe nikajitia. Kusema kweli yeye nilimpenda sana mie mwenzenu, na ndo maana nilimueleza ukweli kutoka moyoni.
Sasa subiri, usimalize yote mashairi yote bwana. Aliiba wapi kati ya hapo?
Yani hapo alikopi kwanza, alikopi hapo hapo, najiuliza ni nini chanzo, akaweka mle. Haya sasa sijui nisemeni ukosefu wa kufikiri King J. Unaona bwana, kwenye verse pale akakandamiza kabisa, yani akaingia, yani aliingia mzima mzima kabisa.
Mshikaji wangu director wangu kule aliniambia kwa mapema kabisa kwamba nyimbo zote alikuwa kuzipata tayari. Ile inadaiwa kwamba ndiyo original ya kwanza kabisa, hata ile ambayo inadaiwa kwamba ilivuliwa verse za kwanza zile, halafu ikafanywa ikabadilishiwa hati umiliki pia wa nani mwimbaji pia. Na mashairi jamaa kwamba nimebeba yote bwana. Sasa uliwaza baada ya hapo bwana, mshikaji kabeba nyimbo yako. Ukawaza itakuwaje baada ya hapo?
Sasa ndio hivyo King J, yani aliniharibia sana. Afu sijui niseme ni aje, akaingia mzima mzima hadi kwenye verse. Mwenzenu bado bado sijapata mwingine tena, toka ondoke nyumbani mawazo kichwani hayapungui tena, najaribu tafuta la naikosa, naikosa. Sasa mapenzi mi naogopa ogopa, naogopa. Sasa mapenzi mi naogopa ogopa. Ndo maana nashindwa mwenzenu bado bado sijapata mwingine tena, tanga ondoke nyumbani mawazo kichwani hayapungui tena, najaribu tafuta la naikosa, naikosa. Sasa mapenzi mi naogopa ogopa. Kwa ndo hivyo jamaa, mimi nachomshauri King J, kama King J mwenyewe kama mkongwe, kama hawezi kuimba basi awe anatafuta mtu anamwandikia, anampa nyimbo anaimba. Hiyo sio tabia nzuri. Alafu anajiharibia na jina lake King J.
Angekuja siku moja kukwambia bwana, hii ngoma yako nimeelewa kabisa. Sasa nataka uifanye wewe ya kwangu mimi. Wewe jiondoe kaka kidogo pembeni, tukae mezani nikuchanie mkeka alafu
Yani mimi bila kinyongo nikimpatia. Unaona? Yani bila kinyongo chochote.
yani wino wako mwenyewe umeandika mwenyewe umejipinda afu sema ngoma yako hii hapa chukua.
Ningempa. Unaona? Ndio maana nasema huo ni ubunifu mdogo sana.
Kwani wakati usikae naye meza moja mkakubaliana, bwana, kama ngoma imeipenda basi mimi nijiondoe iwe ya kwako?
Sasa unajua nyinyi waandishi wa habari mwe waelewa. Unajua King J ananiogopa kwanza.
Singo, singo. Oh mama maringo mama ringo ringo. Mwenzenu bado bado sijapata mwingine tena. Tangu aondoke nyumbani mawazo kichwani hayapungui tena. Najaribu tafuta raha naikosa, naikosa. Sasa mapenzi mimi naogopa ogopa, naogopa. Sasa mapenzi mimi naogopa ogopa, naogopa.
Akiniona King J anakimbia sana. Sasa mimi hapo ndo King J huaga namshangaa, naona kama vile uelewa wake sasa ni mdogo.
Sasa mapema kabisa ngoma ya King J tumeipata ya kwanza kabisa kabla ya kwako. Tuamini kwamba ngoma ni ya kwako ni ya King J bana.
Ile nyimbo ni ya kwangu, King J nimemshirikisha mimi. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye lile beat unaona wao walinizunguka na manager.
Unaona siku moja tukae meza moja hapa na yeye uko naye hapa tusikie atuambie ngoma ni ya nani wakati huo.
Sasa King J anaweza hata kukaa na mimi, King J ananiogopa.
Kwa nini? Wapo vijana wenzako ambao pia inawezekana wanapambana kama wewe kutoka pia, lakini bado unaamini kwamba kazi zao huenda zinapora na washikaji wengine bana. Unaweza kuambia jambo gani hao?
Yaani hata siku nyingine hiyo imekuwa kama vile ni fundisho. Hata wasanii wengi hata hawajapenda kitendo alichokifanya King J, sio kizuri. Unaona? Kwa kama kuna wasanii wengine wanaimba, wewe unaangalia kwanza hata mtu pia wa kufanyaje, wa kushirikisha. Na kingine maproducer ndo wanaotufanyeje, wanaotufelisha. Kwa mfano, wewe producer, msanii anapokuja kuimba, sawa? Mwisho wa siku unaona kubali kabisa anazungukwa. Kweli kwako unatengeneza pesa, lakini uangalie ugumu wa msanii kufikiria kile kitu na kuja kwako. Unaona? Ni jambo zuri. Kimfano kama Taifa, mimi amenifelisha. Taifa kabisa mwanzo kabisa tulimfuata. Akasema oh, akajibu shortcut kwa shortcut. Unaona? Kwa Taifa na yeye ajaribu kuangalia hiyo tabia kama na yeye anayo aiache.
E bwana, poa kabisa. Naamini kwamba wana wamekuelewa kwa juu ya kilio chako kwamba ngoma yako imeibiwa. Tuambie kwanza, pamoja kwamba ngoma imeibiwa, ndio mwisho wa kazi au inakuwaje?
Yaani ngoma zinakuja sasa, ili kitoka ili inakuja dude lingine. Na naahidi Jumapili nitakuwa nipo studio, kuna ngoma inakuja.
E bwana, jaji utabaki kuwa ni wewe msikilizaji, mtazamaji wetu ambaye umetazama mazungumzo yangu pamoja na mwana hapa ambaye yuko naye hapa studio leo. Kwa kikubwa zaidi, kwanza utapima zile nyimbo zetu mbili. Ya kwanza ni anaodai kwamba alipolwa verse zake,
Ndo maana nashindwa mwenzenu, bado bado sijapata mwingine tena. Tangu aondoke nyumbani mawazo kichwani hayapungui tena. Najaribu tafuta la naikosa, naikosa. Sasa mapenzi mi naogopa ogopa, naogopa. Sasa mapenzi mi
lakini pia itakufuatia ya mwisho pale ni ile ambayo itakuwa kutuambia nani mwenye umiliki halali wa wimbo wenyewe,
Ringo, ringo. Mwenzenu bado bado sijapata mwingine tena. Tangu aondoke nyumbani mawazo kichwani hayapungui tena. Najaribu tafuta raha naikosa, naikosa. Sasa mapenzi mimi naogopa ogopa, naogopa. Sasa mapenzi mimi naogopa ogopa, naogopa.
ambayo ni ya mwanangu hapa ambaye nilikuwa naye leo hapa tukipiga naye story mbili tatu kama ambavyo umeweza kumsikiliza mbele ya kamera yetu ya Wajina Online TV. Wakati wote usisahau kusubscribe na kulike pia na comment pia kwenye channel yetu ili kuweza kupata habari nyingi zaidi za wasanii wetu, lakini pia mambo mengi ambayo yanajiri katika mitaa na maeneo yetu zaidi. Mimi ni mwenzako Eric Ezekiel. Safi pamoja nasi wakati wote.